Neema ya Kristo imekuzukia. Ukwepeshaji, anza tu na huyu hapo. Ukwepeshaji wa ziara za viongozi, huyu hapa kwanza. Anafuata huyo mzee. Ukwepeshaji wa ziara. Chukua microphone chap chap. Mliojipanga, ukimaliza wewe hapo usimpe mtu mwingine, niyo kaka yangu hapo nyuma.
Asante Mheshimiwa Mwenezi Paul Makonda. Tumekufuatilia kwa muda mrefu bila kupata nafasi. Sasa nashukuru kwa kupata nafasi hii. Sisi tumetokea Mbarali, kwa jina naitwa Alfred Sanga, nimetokea Mbarali, wilaya Mbarali, kata ya Ubaruku, mkulima wa shamba mnazi. Mashamba haya tulikuwa tunalima, tumepewa hati, kuna ushirika pale, lakini cha ajabu tumekuja kuonekana kuambiwa sisi ni wavamizi, tumevamia eneo la hifadhi, kitu ambacho tumeona kwa kweli tumekuwa wakimbizi kwenye nchi yetu. Tukukimbilie kwa sababu namna ya kumuona rais ni ngumu sana. Kwa hiyo tukasema tumuone badala ya rais apeleke ujumbe wetu. Tuna hati zetu ambazo liko Ubaruku, liko kata ya Imalilo Songwe, wilaya ya Mbarali.
Eneo liko wapi? Wilaya gani ya Mbarali? Kuna afisa ardhi mteule wa Mbarali hapa, analijua hili jambo? Nani? DC anajua eneo? Yaani kwa story hii tunataka majibu ya mwenye idara yake. Kwa eneo hili tunataka mtu anayehusika na ardhi mzee. Wewe unatoa hati kesho. Kesho wapi? Yaani tuje na kesho tena hapa. Kamishna yuko wapi? Unajua sio vyema watu wakasema wanakuwa wakimbizi kwenye nchi yao afu tusipate upande wa pili, si ndio? Hebu tupate, unalifahamu hili jambo?
Nalifahamu Mheshimiwa. Hilo eneo ambalo linalalamikiwa ni sehemu ya maeneo ambayo serikali imeyachukua na kuyaingiza ndani ya iliyokuwa hifadhi ya taifa ya Ruaha, kwa maana mipaka ile ya awali, baada ya kuonekana kwamba maeneo hayo yana umuhimu mkubwa wa kuhifadhiwa kwa sababu kutoka kwa wananchi.
Imeyachukua kutoka wapi? Kwa hiyo wananchi ndio kwa wamiliki.
Ndio
Mlivyochukua mmewapa nini wao?
taratibu za uthamini zinaendelea, watalipwa fidia stahiki ya maeneo yao pamoja na maendelezo yaliyo kwenye maeneo yao.
Lini?
Zoezi linaendelea Mheshimiwa. Baada ya zoezi la tathmini kukamilika, watalipwa wakati.
Ngoja kwanza, wamechukua lini?
Wamechukua toka mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Tuna mwaka wa pili, hatujaonyeshwa sehemu ya kulima, hatujaonyeshwa tunaenda wapi, wanatuita wavamizi. Sasa hali kama hii tuna utofauti gani na wakimbizi tunaowapokea hapa kutoka nje?
Sasa mna mwaka huu wa pili. Wao wanalima wapi sasa kwa mfano?
Mheshimiwa, kuna maeneo ambayo waliruhusiwa kulima kwa ajili ya chakula ambayo yanazunguka kwenye makazi yao kwa maelekezo ambayo serikali ilitoa.
Unajua mimi haki ya Mungu walai.
Mheshimiwa.
Yaani jamani, kwa nini nyinyi msiwe sehemu ya haya mambo kuwa mnayamaliza katika njia rahisi tu? Eneo hili hapa tumeona ni eneo muhimu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Tunafahamu nyinyi ni watu fulani. Si mnawaandalia mnakowapeleka? Mnapochukua mnachukua huku wao wakiwa tayari wameshaenda kwenye maeneo yao. Si mgogoro unaisha?
Mheshimiwa, taratibu hizo zote zinafanywa. Kuna maeneo ambayo yametengwa na serikali ambayo watahamia.
Yaani ngoja kwa mfano mimi nikija kuchukua nyumba yako, alafu nikakwambia ninaendelea na taratibu, huna pa kukaa, huna sehemu ya kulima, hiyo miaka hiyo wanafanya nini?
Mheshimiwa, wameruhusiwa kwa baadhi ya maeneo walime, kasoro maeneo machache ambayo yanaonekana ndio yanayopitisha maji kwenda kwenye.
Kwa nini nyie msio na mpango wa kila kitu kabla kufanya? Yaani mimi najiuliza, hilo eneo mmeliona ni muhimu, mmeanza kuliona muhimu lini?
Mheshimiwa, eneo hilo lilionekana kuwa ni la muhimu kuanzia mwaka 2008 wakati tangazo la serikali namba 28 lilitangazwa.
Haya, mwaka 2008 mliona la muhimu, mmelichukua lini?
Ndio. Mheshimiwa, tangu baada ya kuonekana eneo lina umuhimu na
Swali rahisi tu.
2008 mmeona eneo la muhimu, mmelichukua lini?
Taratibu za kulichukua ndio zinaendelea sasa, kulipa fidia, kufanya uthamini ili walipwe fidia, na baada ya kulipwa fidia litachukuliwa na serikali.
Kwa sasa hivi bado wako kwenye hilo eneo.
Mheshimiwa, bado wanaendelea kuishi kwenye hayo maeneo na wameruhusiwa kulima mashamba kwa ajili ya chakula.
Sasa kwa nini mnawaita wakimbizi wakati nyinyi ndio mnawahamisha kwa kuwafidia?
Mheshimiwa, hii swala la kuitwa wakimbizi ndio mimi ndo nalisikia hapa, hatujawahi kuwaita wakimbizi, ndio maana tunawafanyia uthamini na tutawalipa fidia.
Haya mzee, umesikia maneno hayo?
Mheshimiwa, sisi mpaka hapa sasa hivi nafikiri kama unavyoniona miaka yangu ni miaka 50. Nina familia ambazo zinasoma, zingine ziko chuo, zingine ziko sekondari. Muda huu sasa hakuna, nisielewi nitasomesheje familia na zitakula nini. Maisha yangu yako hatarini. Na ndio maana nimekwenda mbali zaidi kwamba sina tofauti na mkimbizi anayetoka nje, lakini wanayepandikiza, wanayefanya serikali ya Mama Samia tuichukie ni hawa watu wataalamu hawa, kwa sababu hapo anachoingiza hakipo. Lile eneo sisi tumelima na wamebariki wenyewe, na tuna hati ya taifa kabisa ya ushirika pale, na kuna hati za mtu mmoja mmoja pia ambazo wamebariki wao, wana mihuri yao humu. Sasa wana nembo zao humu. Sasa unapokwenda kuuisha eneo kama hilo, unauisha bila taarifa yoyote, wakati mimi hapa ninapotaka nimepoteza hii hati, ni lazima nitoe kwenye tangazo la serikali. Wewe unaenda kuuisha tu chenyeji. Huu si uhuni? Huu si uhuni? Kwa hiyo natamka haya kweli, Mama Samia aone namna nchi inavyoliwa na wananchi wake wanavyoteseka. Na hata anapofika sehemu anasema wananchi hawanipendi, waliyepandikiza kutopendwa ni hawa. Sisi kwetu Mbarali hatuna vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani vinaletwa na watu. Vyama vya upinzani vinaletwa na watu kutokana na migogoro wanayopandikiza. Sisi tunategemea maisha yetu tuishi hapo, tunaishi hapo, tumezaliwa hapo. Watanzania kuna makaburi humo toka mwaka 50, wewe leo unaenda kusema hifadhi. Alafu hali ya kawaida tu, una watu leo tulikuwa milioni ngapi huku nyuma, leo tuko milioni 60. Leo hii unaenda kutanua ardhi, kufinya ardhi. Nani lengo lako nini? Unataka iweje? Usomi wako unakuwa usomi wako uko wapi? Kwa sababu leo hii tuko watu milioni 60, tulikuwa milioni 10 na kitu huku nyuma. Unaenda kutoa ardhi mnauisha ardhi chenyeji tu bila hata tangazo lolote la serikali kwamba labda ardhi hii tumeona ina tija kwenye hili au namna gani. Sisi hatuna shida kama wananchi. Hatuna shida kama ardhi itaonekana ina tija sehemu, sawa, sisi tupewe fidia.
Haya kakaangu, unajua changamoto kubwa nayoiona ni approach tu. Unasikia? Yaani changamoto mimi naiona hapa ni namna ya uwasilishaji tu wa jambo. Sasa kama leo hii, yani kama hawa wananchi mmekaa nao, mkaelewana nao na bado mnaendelea na mchakato, kwa nini wana maumivu haya? Kamishina nakuuliza, kama wananchi mmekaa nao mkaongea na mkawaambia mnawapa na maeneo mengine ya kulima na nini, kwa nini wana haya maumivu?
Mheshimiwa, wananchi wanachokitaka wabaki na maeneo yao, waendelee kukaa hapo na kufanya shughuli zao, lakini serikali imeona hayo maeneo.
Sawa, mkikaa mkampa sababu kwamba sababu A, B, C, D. Kwa sababu shida moja nayoiona, hata hayo maeneo mnayoyatwaa wananchi hawaoni fahari kama ni sehemu yao. Tawapa mfano mmoja mdogo. Nilipokuwa Kigoma nikapita halmashauri ya Kigoma Kasulu vijijini. Pale Kasulu vijijini Rais wetu alipita akatoa maelekezo ya shamba hekari 10,000 wapewe wananchi. Walichokifanya halmashauri, kijiji kimoja wakakipa hekari 2400, kijiji kingine wakakipa hekari 2400, zikafika 4800. Alafu wao halmashauri wakachukua hekari 5200. Alafu wakaanza kuwakodishia wananchi. Walivyotuona wakasimamisha msafara. Walipewa ahadi na kiongozi wa kitaifa, wanadai ardhi yao. Tunaulizia wale watu wa ardhi wa halmashauri, heka 5200 ziko wapi? Ikaja kabainika hakukuwa na mawasiliano mazuri tu. Kumbe heka 5200 halmashauri ya Kasulu vijijini imeamua kufanya kama kitega uchumi, ili ile pesa inayopatikana ikajenge vituo na zahanati kwenye kata zao na mitaa yao. Tulianza kuwahoji wameingiza shilingi ngapi, ikaonekana milioni 600. Tukaanza kusema haya, kwenye milioni 600 mmezitumiaje? Ikabainika kuna vituo, kuna zahanati zimejengwa kwa hizo nini pesa. Tukawauliza wananchi, mmeziona? Ndio, tumeziona. Maana yake nini? Maana yake lile eneo lingebaki kwa wananchi, wananchi walitakiwa walipe kodi zaidi ya ushuru, ya leseni zao na shughuli zao, ili patikane pesa kwenda kujenga hiyo nini, hiyo miradi. Nikamwambia mnashindwa nini kuwaelewesha wananchi wakaelewa ya kwamba hata hizi heka 5200 ni mali yao. Haya maeneo mlioyachukua sio ya kwenu, ni mali ya wananchi. Kwa hiyo mkiwaelimisha wananchi wakaelewa ya kwamba faida gani tunaipata ya pamoja, na kwa sababu kuna maeneo mengine mnawapa wao binafsi, lakini kwa jumla tunapata faida, wangeelewa. Lakini ukute msikini ya Mungu anaambiwa ondoka hapa, ndio hii ndio hadhi yako, hili eneo linachukuliwa na serikali. Serikali imepewa mamlaka kukasimu mali ya wananchi, na ndio maana mamlaka yote haya tulionayo, chama chetu ni ya wananchi. Wote mnasoma katiba. Mamlaka tunapata kutoka kwa nani? Kwa wananchi. Tatizo mkienda kwa hawa mnawavimbia, mnawaeleza kwa kiburi, mnatamani utaalamu wenu, wasomi. Wewe mama ulivyopendeza hivi ni hela zao hawa. Elimu unayojisifia ni hela zao. Tumieni elimu yenu basi kuwaelimisha watu. Mimi naamini wewe ukiamua kuweka upendo, ukakaa na kila mtu, ukatumia taaluma yako vizuri, hawezi kuwa na maumivu haya. Unaona haya, umeona huu mgogoro wa upande wa pili, mbona wamekaa? Kwani mimi nimetumia nini hapa? Nimeenda na polisi? Wananiogopea nini mimi mpaka wanikubalie?
Ndio, Mheshimiwa Makonda.
Mheshimiwa, tutaendelea kuwaelimisha.
Naomba nimalizie. Tabu, shida tunayoipata huko, shida tunayoipata huko ni vigumu hata kuelezea.
Mimi naomba
Kama kesho utaelekea huko, ndio maana tumesema wanakwepesha viongozi kwa sababu mji mkubwa huko Ubaruku, lakini wewe wamesema upite Igawa kwa sababu wanaogopa.
Igawa, hebu mwenyekiti wa mkoa njoo.
Wanaogopa akifika Ubaruku itakuwa tatizo.
Unajua mimi ninachotamani ni nini? Hebu kila mtu atumie kipaji alichonacho kumfanya mwenzake aone fahari ya kufahamiana naye, si ndio? Mimi naamini huyu baba wa watu huyu hana sababu ya kuchukia CCM, hana sababu ya kumchukia Daktari Samia. Anachohitaji tu aelewe. Maeneo, mimi nawaambia ni ukweli, maeneo yote iwe ni ya barabara, ukiambiwa tunajenga barabara, sio kwa ajili ya nani, ni kwa ajili ya wananchi. Kama ni maeneo ya hifadhi, sio kwa ajili ya nani, ni kwa ajili ya nani? Ya wananchi. Lazima wananchi waone kwamba hii ni fahari yao. Sasa wewe angalia kwa mfano hapa, wengine hawana mabango. Niwaulize swali. Nikisema tuna watendaji wazembe, wavivu, wasiothamini watu, mtakataa? Kwa Sababu kama wapo kwa ajili ya wananchi, haya mabango ni ya nini? Waziri wa TAMISEMI ameshaelekeza nchi nzima ya kwamba viongozi wasikilize kero na kutatua. Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaelekeza kila sekta ihangaike na kero zake. Haya ametoka wapi? Sasa wakiona viongozi wakubwa wanakuja, wanakamata, wanapiga, wanachana mabango ili viongozi wajue mambo yote nini shwari, wakati bado wananchi wana maumivu. Haya, kaka yangu amesema kesho mnanichengesha pale. Ni wapi tutakokwenda?
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la Ubaruku na pale Igawa, swala la Ubaruku na Igawa ni utaratibu tulio kutoka tuna ratiba iko kule, lakini ikikupendeza hatuwezi kukuepesha kwa sababu sisi tunataka usikilize kesi za pana distance kidogo kwenda kutoka pale kwenda Ubaruku, lakini kwa sababu wewe upo kwa ajili ya kushughulika na matatizo ya watu, mimi nakuomba upite Ubaruku ili ukayasikie vizuri.
Kwani barabara inapitaje?
Ni kilomita kama 80 au kwenda kutoka pale barabarani, lakini hakuna tatizo lolote, naomba upite.
Sawa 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 sawa. Wananchi wanahamu, wanahamu, wananchi wanahamu.
CCM oye!
Ngoja nimuombe kitu kimoja mwenyekiti.
Oe.
Mimi naomba kidogo. Nimesema hapa nitakuwa na awamu 5. Sawa?
Hamna.
Nitakuwa na season 5. Nikipita kwenye hiyo njia kilomita hizo 80.
Hapana, ziko 10 na ziko 10, ziko 10.
Ziko ngapi?
10, 10. 10.
Sasa kesho
Ndio.
ni ratiba ya watu wa Iringa.
Sawa.
Na mimi ningependa kwa mfano sasa hivi nikaribia saa 12 imeshafika. Na sheria inataka mikutano ishe saa ngapi?
Saa 10.
Saa 12.
Ndio.
Lakini roho inaniuma kuona watu wote hawa, kwanza mmekuja mna matumaini, alafu mambo. Niombe jambo moja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Jambo moja.
Ndio.
Kwa kuwa wewe unawakilisha wale ndugu zangu,
Ndio.
nitafute majibu.
Nashukuru.
Sawa?
Nashukuru.
Kwa sababu mimi nachotamani kitu kimoja tu. Natamani wataalamu wakipata nafasi nzuri ya kutoa elimu bila kumdharau mtu, tutapata majibu mazuri.
Toka mwaka jana mheshimiwa, toka mwaka jana sijalima. Sijalima na mwaka huu sijalima. Huko wamekabidhiwa maliasili. Barua ya mkuu wa wilaya kuandikia maliasili ninayo hapa. Asiguse mtu maeneo hayo, na hawajatupatia maeneo mbadala ya kulima. Sasa sisi kama wananchi tutalima wapi? Wilaya yote ya Mbarali tutalima wapi sisi kama wananchi?
Aha, haya kakangu. Kuna kaka nilimpa pale nyuma. Kuna mtu nilimwahidi pale.
Jamani mume wangu. Ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na watoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi.
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.